Nilishtushwa sana na nilijawa na hofu nilipomwona mtu katikati ya barabara majira ya saa 8 za usiku, nikiwa natoka zangu kanisani kwenye mkesha wa kusifu na kuabudu. Kilichonishangaza ni pale ambapo nilipomwona mtu yule akiwa amesimama tu bila kwenda popote pale, na ukizingatia ilikuwa ni usiku wa manane, baridi ilikuwa ni kali, milio ya ndege kama vile bundi pamoja na mbwa ilisikika nyakati zile, ngurumo za radi pamoja na giza nene, vyote vilizidi kunishangaza na kunifanya nijiulize, huyu ni nani na anafanya nini katika eneo hili usiku kama huu? Lakini kwa kuwa nilikuwa natoka kanisani na kuzingatia mimi ni mwanaume, nilijipa matumaini, yaani sikuogopa. Nilipiga moyo konde, nikasogea taratibu. Baada ya kusogea taratibu, nilishangaa kuona kumbe yule mtu ni mwanaume ambaye ni mzee sana, akiwa amesimama pale huku mwili wake ukiwa unatetemeka. Nilijiuliza kwa nini yuko hapa nyakati kama hizi? Ndipo nilipojipa moyo wa kijasiri na kumfuata mpaka pale alipo. Pia alionekana akiwa ana hofu, yaani naye pia alikuwa ananiogopa. Baada ya kuligundua hilo, basi nikazidi kujiamini. Ndipo nikajaribu kumuuliza, wewe ni nani na unafanya nini hapa usiku kama huu? Lakini alichonijibu kilinifanya nipoe na kuanza kumwonea huruma. Aliniambia ya kwamba yeye ni mzee sana, yaani ni mzee wa miaka 90, lakini hapo alipo amepotea njia. Alikuwa anaelekea mjini na safari yake ilikuwa inatoka kijijini, na huku mjini amekuja kuwatafuta watoto wake ambao walimtenga kwa miaka mingi baada tu ya kufanikiwa na kupata kazi huku mjini. Ndipo nilipoamua kumchukua na kwenda naye nyumbani kwangu. Asubuhi ilipofika nilikaa naye, ndipo akanisimulia yaliyomkuta. Kwanza alinishukuru kwa wema ambao nimemtendea, yaani kumpokea, kwani hakutegemea kama angepokewa na mtu yeyote. Tayari alishapoteza matumaini. Aliniambia ya kwamba hapo halipo hana lolote, hana chochote, hana mali yoyote, hana pesa yoyote, yaani yupo yeye kama yeye. Nilipojaribu kumuuliza kuhusiana na mali zake ambazo ameziacha kijijini, aliniambia ya kwamba mali zake alishaziuza zamani sana. Aliuza ng'ombe zote pamoja na mashamba kwa ajili ya kuwalipia ada watoto wake wakiwa wanasoma chuo huko mjini, kwa sababu watoto wake hawakuweza kupata mkopo wala bumu. Hivyo pesa alizotumia kuwalipia ada zilipatikana kwa kuuza mali zote ambazo alikuwa anazimiliki, kwa sababu aliamini ya kwamba anawekeza na mwisho wa siku atakuja kupata faida endapo watoto wake wakishafanikiwa. Lakini ajabu yake ni kwamba baada ya watoto wake kumaliza masomo na kufanikiwa kupata kazi, hawakuweza kumkumbuka baba yao hata kidogo. Walimwacha vile vile. Aliishi tu kwa misaada ya majirani wa hapa na pale na misaada ya watu tu fulani fulani ambao walikuwa wanamuonea huruma kila wakimwona maisha magumu ambayo anayapitia. Alikuwa ananisimulia hayo huku akionekana kutokwa na machozi, yaani inaonekana alikuwa analia kwa sababu hakutegemea kwa yaliyomkuta. Nilimtuliza kwa nafasi yangu, nikamwondoa hofu juu ya maisha, nikamtia moyo, lakini aliniambia kitu kimoja, ya kwamba mimi bado ni kijana mdogo, yeye ameshapitia mengi, lakini cha muhimu kuzingatia kwenye maisha yangu ni kuwajali wazazi wangu, kuwakumbuka waliopambana Nifikisha hapa nilipofika, na bado safari ya maisha inaendelea. Siku zote yoyote aliyekufanikisha kufika popote pale ni muhimu sana kumkumbuka, kwa sababu Mungu alimleta kwa ajili yako. Pengine alimleta kwa ajili yako ili na wewe ufae kwa ajili yake. Hivyo ukikimbia kumhudumia utajiondolea riziki ambayo Mungu amekuandalia. Aliniambia hayo huku akiendelea kutoka na machozi. Lakini alisema kuwa hajawachukia watoto wake, bali anawaombea kwa Mungu wazidi kuishi ili hata siku moja waweze kumwona, yani wote waweze kuonana. Furaha yake ni kuwaona watoto wake. Alidhihirisha ya kwamba wazazi wetu wanatuombea mema siku zote. Tuwajali wazazi wetu. Jina langu ni Barton Zeno. Kwa mengi zaidi fuatilia BARTON TV. Usisahau kusubscribe. Asante.